Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza kimeonya baadhi ya watu wanaobeza jitihada za viongozi wa serikali wanaotafuta fedha kwa ajili ya kuja kujenga miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya barabara, miradi ya maji. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Dr. Anthony Diallo wakati akizungumza na vyombo vya habari jijini Mwanza. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Hiyo kuita watu mnaosaidiana nao kwenye maendeleo kuwaita mabeberu tulitumia huko miaka ya 60 huko wakati wa uhuru ili kuwafanya wa Afrika tuwaaminishane kwamba tunaweza kuendesha mambo yetu bila kusaidiwa na wazungu. Lakini leo ukimuita mtu amekuja kukusaidia kujenga shule, kujenga nani, unamuita beberu. Ile mimi nadhani sio ni lugha, kila mtu ana lugha yake, lakini ni sawa na mimi nikuite sijui nani kwa sababu tu sikubaliani na wewe. Hilo la kwanza kwamba tuchunge lugha zetu tunapotumia katika kuita watu, kwa sababu kulebo watu majina yasiyokuwa na staha. Sio beberu. Unajua ni mbuzi ambaye watu wanaojua kufugaji wanajua fujo zake. Sasa sidhani kama kwamba kuna fujo, ila ni kweli lazima tunapoomba misaada, tunapoingia kwenye mikopo, tusiingie kwenye mikopo. Nimetumia neno chechefu. Unapokopa kwa asilimia 8 riba, sasa hiyo sio taifa, hiyo ni mikopo ya binafsi. Kama unakopa kununua gari, hiyo unaweza kupewa riba ya aina hiyo, lakini mikopo ya inayostahimili, inayokufanya uwe ukopesheke, ni mikopo ambayo kwanza inalenga kufanya kitu, na kile kitu kinakuwa ni chombo cha kwenye uzalishaji wa uchumi wako. Ukweli ni kwamba miradi mfano ya ujenzi wa reli, hakuna hata nchi moja ambayo imejenga bila kukopa. Ni miradi ambayo lazima ukope ili uweze kuikamilisha. Sasa ukopaji uko aina nyingi. Ukopaji tunaoufahamu sisi ni wa kwenye mabenki. Unakwenda kwenye benki au kwa mtu anakukopesha. Lakini serikali huwa inakopa pesa kwa aina nyingi zaidi ya hiyo ya kukopa fedha kutoka kwenye mabenki.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.